Tunajiuliza mara kwa mara kwa nini wanawake wa siku hizi hawawezi kustahimili na kuvumilia katika uhusiano wa kirafiki ama pia katika ndoa. Ni kwa nini imekuwa ni mtindo sasa divorce cases, separation cases, na hata wale watu ambao wanajiita fiance, unajikuta kuwa mahusiano haya hayakai kwa muda, yanakaa ni mahusiano ambayo hayakai ya kupendeza. Leo unasikia mtu amechumbiana na mwenzake na kesho uchumba huo umevunjika. Ni kwa nini lakini? Tuangalie katika jamii zetu kina nani pia wanachangia kwa mahusiano haya kusambaratika, ili hali ilikuwa kuwa wazazi ama mashangazi na watu wakubwa jamii walikuwa ndio wenye kupatiana ule mwongozo ambao wa kusaidia wale wanawake ambao ni wadogo ndo wanaanza kuwa katika mahusiano ama katika ndoa zao. Unakuta ambao tunawaita our modern women, separation zimekuwa high, talaka zimekuwa pia kule juu ya kilele. Lakini ukiangalia katika hali hizi nyingi, wazazi pia wamechangia. Mzazi wa kike haelekezi mwanawe kustahamili, kumwambia kuwa urafiki ambao unaelekea kuwa ndoa si urafiki tu, utakuwa na ups and downs. Ndio sana tunasema katika hali ya raha na katika hali ya shida watu lazima waweze kuvumiliana. Lakini utakuta katika vipengele hivi kidogo tu kuna hitilafu fulani ambayo inatokezea. Unakuta mama anamwambia mwanawe, usitafute mwanamume ambaye hana mbele ama hana nyuma. Katika ile hali ya kusema hana mbele hana nyuma, ni kumaanisha kuwa anataka atafute mwanamume ambaye amekita, yuko sawa katika hali na mali. Sasa hawa wanaume ni wangapi? Tujiulize siku zote. Katika hii population ya kutafuta mwanamume ambaye yuko na kila kitu, ndio unataka binti yako akiingia akute kuna kila kitu. Utakuta kweli ana kila kitu, lakini hiyo sio mahusiano ambayo yataweza kuweka watu wawili pamoja. Manake lazima watu wajue kuvumiliana. Utakuta mtu anasema wanaume wako wengi mwanangu, usipate shida. Kama huyo mwanamume wako hawezi kukuangalia, basi wewe funganya virago utoke, wanaume ni wengi. Na unakuta huyu ni mzazi ambaye anamencourage mwanawe wa kike atoke katika ndoa kwa sababu wanaume wako wengi. Yaweza kuwa mume wake amepoteza kazi ama hali yake ya biashara haiko vizuri vile ilivyokuwa hapo mwanzo. Sasa badala ya kumwambia mwanawe vumilia, anamwambia mwanawe toka, kwa sababu wanaume wako wengi huko. Na mambo haya yanazidi kuendelea, manake utakuta mwanamke yule, samahani, yeye alipitia ndoa ambao haifai. Sasa zile feelings zake unakuta tunasema katika hali ya ana replicate kama ambaye ilikuwa ni yeye. Sasa yule mwanamume hajamtesa mwanae, hajamwambia kuwa hampendi, ni hali ya kiuchumi tu imebadilika. Sasa utakuta our mothers nowadays are telling their daughters, toka toka, wanaume wako wengi. Ama utakuta pia anamwambia wanaume hawa wote katika ile hali ya kusema wanafanana, hawafai. Sasa utakuta zile talaka zimezidi, separation zimezidi. Now what is the root cause? The mothers of our daughters are telling their women step out of their marriages. Yaweza kuwa marriage ya yule mama haikuwa nzuri. Sasa na yeye anamwambia mwanawe, hata mimi nimekulea bila babako, kwa hivyo wewe pia toka, usipoteze muda wako. Ukijiuliza ni kwa nini huyu mwanamke wa siku hizi, the modern mothers wa siku hizi hawawezi kuencourage watoto wao waweze kustahimili katika mahusiano.
Wao wanaambia kama mwanamume is not financially stable, he is not a man. Hataki mwanawe aende aingie katika nyumba ambayo haijakamilika. Sisi tunajiuliza haya maswali. Our generation itakuwa ni generation ya watu ambao wako na talaka. Watu watakuwa wakiwa ni wengi ni single mothers, na wengi pia watakaa nyumbani, hawataweza kupata waume kwa sababu mama zao wameambia si lazima kuolewa, si lazima kuwa na mume. Kwa sababu ya experience yake aliyoipata mama, sasa hiyo hiyo anafikiria ndio itakuwa ya mwanawe. Tuangalie ni kwa nini talaka zimezidi na sisi tunasema kuwa we are modern women. Moyo wangu tu.